Kutokana na ongezeko la wananchi katika eneo hili, katika hospitali ya mji wa Mafinga hapa mkoani Iringa, serikali imeamua kutanua majengo ya hospitali hii kwa ajili ya kuongeza huduma mbalimbali ikiwemo eneo la mochwari, lakini eneo la kuhifadhia watoto wanaozaliwa kabla ya miezi kutimia, kwa maana ya watoto njiti. Kwa hivyo tayari majengo yamekwisha kamilika, lakini changamoto ambayo inaibuka hapa ni upatikanaji wa vifaa tiba.
Watupe commitment hapa, ni lini watapeleka vifaa tiba kwenye majengo ambayo tayari yamekamilika na yale ambayo yanategemea kukamilika kwenye kile kituo cha afya.
Kwa sababu mwananchi hata ukimwambia Mheshimiwa Rais kaleta fedha nyingi, kuna majengo pale ya hospitali lakini hayatumii, kwa kweli kidogo inakuwa sio sawa. Na mwananchi huko nje hata kwambia kwamba sio majengo yanatusaidia nini kama hayawezi kutusaidia sisi kwenye kupata huduma ambayo tunaistahili.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI inatoa maelekezo kwa wizara husika kuhakikisha vifaa tiba vinapatikana kwa wakati.
Agizo lingine ni ununuzi wa vifaa tiba. Tumeona azma ya Mheshimiwa Rais ni kwamba tunapomaliza jengo na vifaa tiba viwekwe na watu waanze kupata huduma. Kwa hiyo iwe hivyo hivyo kwenye haya majengo, na haya majengo yakamilike, kwa sababu yote yako nje ya mkataba. Yani wale wote ambao yani yale matarajio ya kumaliza ya kukamilika ya majengo yote, ule muda umeshapita. Kwa hiyo majengo yakamilike na vifaa tiba viwekwe ili wananchi wa mji wa Mafinga waanze kunufaika.
Hivi vifaa viko vya aina tofauti. Kuna vifaa ambavyo ukienda MSD hapo hapo unalipa na unapewa hivyo vifaa, lakini kuna vifaa vingine hasa mitambo mikubwa ni vya kuagizwa nje ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vifaa vya kuagizwa nje ya nchi vinaweza vikachukua hadi takriban miezi 3 kwa sababu ni taratibu za kimanunuzi za kawaida zinazofahamika. Lakini kuna vifaa vingine ambavyo upatikanaji wake ni wa rahisi, yani cash and carry. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili nalichukua kwa umuhimu wake na hasa baada ya msisitizo mkubwa wa waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa kamati hii, tutalifuatilia. Lakini kwenye upande wa fedha, fedha zipo na tayari oda imeshafika MSD.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Mafinga.